Sisi tuko mbele yenu, tuna jambo la kumshukuru Mungu. Nafikiri kama kuna wiki ambalo jina la Mwabukusi limetrendi kwenye vyombo vya habari na Tanzania nzima, huenda ikawa na nje ya nchi, ilikuwa ni wiki hii. Lakini sisi kama familia ya Mwabukusi hatuna neno la kusema wala kujisifia zaidi ya kusema ni madhabahu. Ninaomba wifi yangu aseme neno, manake mimi nimekuwa nikisema kila siku, lakini sina neno zaidi ya kusema ni Mungu anatenda. Na tunaomba kwamba, naambiwa hapa nyuma First Lady. Tunaomba kwamba safari ndio imeanza, tusije tukamwacha peke yake, hatujafika. Kwa hiyo kama ni safari ndio kwanza mabegi tumeyatoa, sasa tunaenda kupanda gari. Hii safari itakuwa nzito kama mkituacha peke yetu. Kama mlivyokuwa pamoja nasi kwenye hizo ups and down, tunaomba muwe pamoja nasi katika hii safari mpaka Mungu atakaposema sasa basi. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Glory to God. Amina. Mungu wa madhabahu hii anatenda, anafanya, alafu majibu yake ni ya haraka. Haleluya. Wifi yangu alipokuwa anasema hapa utasema, nashangaa kile ambacho ndo nilikuwa nataka kusema ndicho alichosema. Mimi nilichokuwa nataka kukuambia tu ni hivi. Hii madhabahu unaweza ukaona ni madhabahu ya kawaida sana. Unaweza ukaona ni madhabahu simple sana, labda ukaichukulia ni rahisi sana niseme. Lakini ni madhabahu ambayo ina majibu ya haraka sana kwa yule anayeitambua. Maana madhabahu inayokujibu ni ile ambayo unaitii, ni ile ambayo unaitolea sadaka, ni ile ambayo wakati wote unawajibika katika hiyo madhabahu. Hii ninachoongea sio kwamba eti najipendekeza, kwa sababu mimi sihitaji hata kujipendekeza kwa yoyote, maana ninajua Mungu ndiye mkuu kuliko yoyote. Lakini ninachosema ni kwamba madhabahu ya hapa inajibu kwa haraka, na wifi yangu ni shahidi, hata nilikuwa nyumbani waga ninawaambia ni yaani madhabahu ya pale inajibu haraka, lakini watu hawatambui ile madhabahu jinsi namna ambavyo inatenda kazi. Lakini inatenda kazi kwa nini? Kwa wepesi. Wifi yangu akasema labda kwa sababu watu wengi hawapendi kwenda kuomba. Kwa hiyo Mungu yaani ukifika pale Mungu anakuona kama you are a special kid, kwamba ni mtoto wa pekee. Kwa hiyo Mungu anakujibu kwa nini? Kwa haraka. Hata mimi kuanzia nimefika Mbeya, yaani katika ulimwengu wa roho umekuwa ni mwepesi sana, na nimekuwa nikimwona Mungu katika ukuu sana. Kuna mambo mengine nitakuja kushuhudia huko wakati Mungu atakaponipa kibali. Lakini leo tunamtukuza Mungu kwa ajili ya Boniface Anyisile Mwabukusi. Maana mkono wa Mungu ndio uliomshika, si kwa elimu yake, si kwa uweza. Ukiangalia background ya familia, we are nothing. Hatuna mtu yoyote tunayemfahamu, hakuna mtu yoyote wa kutupigia debe, lakini Mungu wa madhabahu hii amesimama na amejidhihirisha kumsimamisha Boniface Mwabukusi katika taifa hili la Tanzania. Haleluya. Kwa hiyo tunawashukuru sana kanisa kwa maombi yenu, na hasa baba wa madhabahu hii. Mungu azidi kumbariki, Mungu azidi kumuinua na azidi kumpa kibali kikuu, maana na yeye ni baba ambaye mwenye upendo. Ukiangalia ni wachungaji wachache sana ambao huwa wanasimama na watoto wao wanapopita, hasa katika mambo ya kiserikali. Wengi wanajificha, nisije nikaonekana, nisije nikaonekana. Lakini baba yangu huyu popote utamwona amecomment kwa wazi, utakuta anatamka kwa wazi, yani yuko open. Kwa hiyo umpende usimpende, lakini anasimamia kweli. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya Pastor Ngusa. Haleluya. Ana sifa ya kuitwa baba. Baba lazima wapende watoto wake. Haijalishi wewe ni mzuri, haijalishi wewe ni mbaya, haijalishi unacho au hauna, yani wote anawachukulia kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo ninamtukuza Mungu wa madhabahu hii, na Mungu wa madhabahu hii rapa sheketerebosa mandereboshika rabasika renderebosha tarababa rikarabasaka torababo rekete sheketa mandereboshika ribasaka rekesetereboboshando. We glorify you Lord, we glorify you Jesus. Maana Mungu unatenda, Bwana Mungu unafanya, tunakurudishia sifa na utukufu. Karabasherebosia.